Ni mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo, na jambo hilo huenda lisiwe rahisi kama wengi tunavyofikiria, na jambo hilo ni lazima litakuwa na maumivu ndani yake. Mtu mzima Sabaya leo kadhihirisha wazi namna gani anaumia na kuteseka kupita kawaida. Amelia kwa uchungu sana huku akiomba aachiwe. Kazungumza na kueleza sababu nyingi sana za kumfanya yeye aachiwe huru, na si kuachiwa kutoka gerezani pekee, bali aachiwe huru kutokana na kwamba hana hatia. Lakini kaongea na kueleza maelezo mengi sana akithibitisha namna matukio na kesi yake inavyoendeshwa, lakini pia akionyesha kutokuridhishwa na uendeshaji wa kesi hiyo. Sabaya kwa machozi na uchungu ameongea haya ambayo leo nimekuandalia. Tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza nini ambacho Ole Sabaya akakiweka wazi juu ya kesi yake na kwa nini anaomba kuachiwa. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia, hujachelewa, bonyeza maandishi hapo chini mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuturn on notification na kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu pindi tu inapopandishwa hewani. Lengai Ole Sabaya akiwa mahakamani leo hii, mshtakiwa namba 1 kwenye kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili yeye pamoja na rafiki zake ama wenzake katika wilaya ya huko mkoani Arusha. Lengai Ole Sabaya amesema polisi wanaendesha mashtaka wamechanganywa na shtaka lililopo mahakamani. Na amesema shtaka hilo lililoko katika mahakama hiyo limetengenezwa kisiasa kwa sababu ya chuki, hivyo amewaomba mahakama kumwachia huru. Akiongozwa na wakili wa utetezi Moses Muhuna, wakati akijitetea mbele ya hakimu mfawidhi Odira Amworo, huku akilengwa na machozi, amesema shtaka hilo limetengenezwa kutokana na siasa zilizopo kati ya mkoa wa Arusha na wilaya ya Hai. Sabaya anasema kwamba wiki 3 akiwa mkuu wa wilaya watu walitaka kumuua na hakuna asiyejua kwenye mamlaka ya Tanzania, ambapo akiongea huku akitokwa na machozi mazito sana amesema mashahidi wameshindwa kuthibitisha kilichotokea na kwamba vitendo vyote vilivyotajwa havijafanywa na Sabaya, kitu ambacho kimepelekea mahakama iombwe kumwachia huru. Lakini ukumbushe kitu kimoja kwamba mapema miezi michache iliyopita Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai alikamatwa na jeshi la polisi na kusema atoe maelezo zaidi, huku akikabiliwa na kesi inayomwandama ya uporaji wa kutumia silaha, unyang'anyi pamoja na dhulma. Ni kesi ambayo inaendeshwa, ilianzia huko ilikotoka mpaka kupelekwa Mahakama Kuu. Kwa wale wasiofahamu kitu ambacho Sabaya labda kinamfanya kuwa katika wakati mgumu kwa sasa. Katika kipindi cha utawala wake wengi walikuwa wanamhusisha na utawala wa kimabavu, huku akisema na walazimisha kufanya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine kama havijakataliwa na serikali basi anafanya kwa maamuzi yake binafsi. Sabaya anakabiliwa na kesi kuu mbili, ikiwemo moja ya unyang'anyi na nyingine kutumia madaraka kwa mabavu. Lakini hapo nyuma ilikuwa ni dalili na process za kusikiliza pande zote mbili za mashahidi wakijaribu kuelezea ni kwa namna gani wanamuona Sabaya ana hatia. Mara baada ya Posti hii kumekuwa na comments nyingi sana za raia, huku wengine wakimlilia na kumsikitikia, huku wengine pia wakimuunga mkono na wengine wakimsema vibaya. Kwa mfano, kuna Obadia Peter, yeye ameandika juzi alijitetea kwamba alitumwa na mamlaka, leo amesema kesi imetengenezwa. Mimi sio mwanasheria, ila naona mshtakiwa anatapatapa, sheria ichukue mkondo wake, labda kama yuko juu ya sheria. Kuna mwingine anaitwa Devota Mkwawa, yeye amesema utakuwa huru kwa jina la Yesu. Lakini kuna mwingine hapa anasema Theodori Lucas, yeye anasema ujumbe wake huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni changamoto kidogo, ni kutokana na vigezo na masharti, sitousoma moja kwa moja. Lakini mwingine anasema wamwachie tu, wanaendelea kumshikilia, ataharibu hali ya hewa, maana Ijumaa kakichafua. Ili mambo yaishe, wamwachie tu, maana hadi sasa ilitakiwa Mpango ajiuzuru na yeye yupo kwenye hilo sakata. Huyu kazungumzia hili kutokana na utetezi ama kauli aliyoitoa Ole Sabaya kwamba yeye alikuwa anafuata maagizo aliyokuwa anaagizwa na Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Joseph Magufuli na viongozi wengine ambao aliwataja hapo. Sasa huyu ndipo aliposimamia kwamba hali ya hewa inaweza ikawa mbaya zaidi kwa upande wa Tanzania kutokana na kwamba tayari huyu mtu ana wafuasi wengi. Lakini mwingine anasema mmesubiri mpaka Magufuli amefariki ndo mnamkamata Sabaya. Kwa kweli kilichofanyika si kitendo cha uungwana. Lakini mwingine anasema mbona majuzi alisema alitumwa, leo anasema waendesha mashtaka walimdanganya. Kipi ni kipi hapo? Maana tunashindwa kumuelewa. Comments ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno kuhusiana na sakata zima la Ole Sabaya. Maoni yako na namna ambavyo wewe unaelewa mambo yanavyoenda ni muhimu sana hapo chini kwenye alama ilipoandikwa comment. Basi acha comment yako hapo, lakini hakikisha umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ama nembo ya Hatua TV nilokuwekea mwishoni kwa urahisi zaidi, ambayo itakupeleka kwenye subscription option, then utabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV tupo nawe popote pale ulipo, with you every.